Mambo ya maendeleo ya hii eneo bunge. Mimi natoka hapa na mimi kama naibu wa rais nasaidia rais katika mambo ya maendeleo ya Kenya nzima, kaunti zote 47, maeneo bunge yote 290. Lakini katika hizo kaunti 47, Tharaka Nithi ni moja ya hiyo kaunti. Katika hizo maeneo bunge 290, Tharaka ni moja ya hizo. Kwa hivyo vile tunafanya maendeleo ya sehemu zote za Kenya, pia hatujasahau maendeleo ya kaunti ya Tharaka Nithi na hatujasahau maendeleo ya Tharaka constituency. Vile vile nilikuwa nimewaambia kwamba katika miaka mitatu hivi ambao Mheshimiwa Rais Ruto amekuwa mamlakani, tumekuwa na matatizo mengi ya kiuchumi. Miaka ya kwanza miwili hatukuweza kufanya mambo mengi kwa sababu tulikuta deni ikiwa juu, tulikuta mabarabara zilikuwa zimesimama Kenya nzima, lakini vile tumejaribu kudhibiti mambo ya uchumi, sasa tumepata pesa na tumeanza kutengeneza na kurudisha makontrakta mahali walikuwa wamehama. Na hivi tunavyoongea katika taifa la Kenya, kontrakta wamerudi kumalizia zaidi ya kilomita 6,000 ambazo zilikuwa barabara zilikuwa zimekwama katika utawala ambao ulikuwa utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Kontrakta wamerudi na sasa tuko na pesa pia ya kuanza barabara mpya. Nimesema ya kwamba mambo ya barabara hapo awali, ile barabara tulikuwa tumepata katika serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ilikuwa barabara tu moja katika eneo hili la bunge la Tharaka, barabara ya Chakariga, Marimanti, Gatonga, nayo ilikuwa low volume seal, ilikuwa barabara ile ya lami nyepesi ambaye kwa sasa ni kama imeharibika kabisa. Na nimesema hivi ya kwamba ambazo tumeanza, kwanza tuko na kilomita 55 za barabara na tuko na pesa already na tumeanza kujenga hiyo barabara 55 kilometers, 56 kilometers ya kushikanisha Miomponi, Mukothima, Irunduni, Gashongo, Gatonga, ya kutengeneza Tharaka University hapo ndani na pia kushikanisha Nkondi Junction na Turematwero Junction ndio ikue mviringo. Na hiyo kazi inaendelea, inatembea upesi na contractor amelipwa pesa yake yote, serikali haina deni. Tunataka tu kwa sababu mvua imepungua aharakishe, kwa sababu tumeteseka miaka mingi sana mambo ya barabara. Lakini tumetangaza barabara zingine mpya katika sehemu hii ya Tharaka ambazo zingine contractor wamefika. Moja ni hiyo ya kutoka Kithaga kwenda Materi na itateremuka baadaye iende Kamarandi, iende mpaka Kamanyaki, Ndaroni, mpaka mahali kwingine ambao wananchi hao wanajua. Iseme isiseme, iseme isiseme. Kwa hivyo hiyo barabara tumeianza. Phase 1 ni hiyo ya kutoka pale Materi Junction kwenda kutoka Kithaga kwenda Materi, lakini pia tutaiteremsha vile tunaendelea. Tumetangaza barabara ya kushikanisha Tharaka constituency na Tigania East kutoka Mulika, ambaye ni soko, watu wengi sehemu hii wanaenda soko huko Mulika, Tigania East. Na kwa sababu lami imefika pale Mulika, tumepata kutangaza barabara ya Mulika Ngage Mukothima, na pia Mukothima kwenda Kirigicha kwenda Ngongaka Gatithini, na pia tumetangaza barabara ya Gatithini Uragate, Kachiongo Uragate Gatithini, Na tumetangaza barabara ya kutoka Mukoni mpaka Marimanti. Vile vile nilikuwa nimesahau hiyo barabara ambaye sasa tulipewa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye ilikuwa lami nyepesi na imeisha. Tumetangaza hiyo barabara irudiwe upya, ipanuliwe na iwekwe lami mzuri, na mahali madaraja haikuwa imejengwa ijengwe, ndio sasa tuwe na lami nzuri kutoka Chiakariga, Marimanti mpaka Gatonga, ifanane na hii ambayo mnaona hapa. Na unajua hii bado haijamalizika, unajua haijafanyiwa hata road signs, haijafanyiwa road marking. Itakuwa maridadi hii, ikiisha itakuwa highway, itakuwa kama ya ng'ambo. Ni fire si fire ama namna gani jameni? Hii bado haijatengenezwa, hamjaona? Hatujamalizana na hii. Iko road marking, iko mambo mingi, road signs, iko culvert bado, iko ma drainage bado hatujamalizana. This road will be a road that will serve this constituency for the next 50, 60, 100 years kabla hata irekebishwe. So next year, kwa sababu tumepata pesa ya National Infrastructure Fund ambaye bado hatujaanza kuitumia, lakini tuko tayari from next year tutaanza kutumia pesa ya National Infrastructure Fund. Kuna barabara zingine ambazo tutatengeneza tukiendelea mbele. Hapa Shakithine kwenda Kathangaceni, Usweni kwenda Sheikuru ishikane na barabara ile ambayo iko huko Kyuso ambayo inatengenezwa saa hii. Vile vile kutoka Marimanti Gachoroni kwenda chini mpaka ishikane na hiyo barabara ambayo nimetaja. Kwa hivyo kuna barabara nyingi na msiwe na wasiwasi. We will make sure we prioritize our road. We will make sure every ward imefikiwa, hakuna ward itaachwa nyuma, kwa sababu lazima tusawazishe mambo ya maendeleo. Vile vile tunataka kutumia hiyo hazina ya kitaifa ya miundo msingi, National Infrastructure Fund, kusuluhisha shida ya maji ya sehemu kame kama Tharaka constituency. Na hiyo pesa ndiyo pesa ambayo itatupatia suluhisho ambayo tumetafuta miaka yote. That money is enough to solve the water problem in Tharaka. Kwa hivyo kuanzia hapa tunaenda, from next year we have massive water projects za kujenga mabawa ya maji ya kutosha, ile tutatumia kulima na kubadilisha utajiri wetu katika hii constituency ya Tharaka. Mtupatie tu muda kidogo tumalizane na operationalization of the National Infrastructure Fund. We have just set up the fund, we have set up the governing board, and very soon we will start now identifying projects for funding. And Tharaka constituency, because it's a dry area, there's no water, will be a top priority, just like other dry areas in the Republic of Kenya. Jambo la tatu, hiyo infrastructure fund ama hazina ya mambo ya miundo misingi itatusaidia katika kuweka umeme. Najua tumejaribu kiasi. Nimekuta last year ile pesa ilikuwa imetolewa katika hii kaunti ya Tharaka Nithi ya mambo ya stima ilikuwa milioni 400 na imekuwa kidogo sana, kwa sababu sehemu nyingi katika hii kaunti bado hazina stima. Sana sana Tharaka constituency ndio hata iko nyuma zaidi. Sehemu ya Chuka Igambang'ombe, upande wa Igambang'ombe bado stima ni shida. Pande ya Mara, sehemu ya chini huku, the Lower Mwembe, Lower Muthambi, bado stima ni shida. So tumeongeza ile pesa ambaye tulikuta hapo last year ya 400 million imefika 1.2 billion na bado haitoshi. Hii National Infrastructure Fund will help us. I don't know, mheshimiwa, now tuko what percentage ya connectivity ya stima?
Should be 30 to 35%, which is very low.
Is still very low. Ulikuta ikuwe 20 ama ni 9%.
No, it was 9%. 9% it was 35.
Pigieni mheshimiwa wa Tharaka makofi.
Anasema kabla achaguliwe miaka 7 8 imepita sasa, 8 years. Stima ile tulikuwa nayo ilikuwa 9%. Sasa tumesongesha ni 35%. Mimi sasa nataka nikuhakikishie you have the support of the government. In the next one year, in the next one year, because you are not defending the constituency seat, isn't it? Before you hand over, ama umebadilika tena? So, tikanda ukaigwa uu ntibwerire uwezo bwakwa ibunini muno, uwezo bwakwa ibukunyia muno. Sina uwezo kabisa, lakini I wish you all the best. Mimi kazi yangu, I wish you all the best, na hata wale wengine wanaomba nawatakia mema. Ule atapita akuwe gavana wetu, ule hatapita muniletee. Ule hatapita mfanye nini? Kwa sababu sasa mimi ndio kusema nitatengeneza maneno, hakuna mtu atataabika. So just choose your governor wisely, because hata mwenye hatapata hata yeye muniletee. Hiyo ndio kazi yangu sasa. Ndio unasikia nasema uwezo yangu iko chini, but my brother, good luck in everything. So hayo maneno matatu, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya stima, tukisongesha hayo mambo mbele, barabara, maji na stima, mambo mengine madogodogo ambayo yamebaki tutakamilisha, na wananchi watafanya ile imebaki hao wenyewe. Ama namna gani? Si ukipata maji utalima shamba, upate mali bila kutegemea mvua ambayo haitoshi. Si barabara ikiwa mzuri, mazao yako itafika sokoni. So if we fix roads, water, electricity because of business expansion katika mashinani, hizo vitu tatu, ile imebaki wananchi watajifanyia wao wenyewe, wakuwe matajiri, waweke pesa mfukoni. Wale ambao wako kwa biashara, unajua tulikuja na program ya national government ya kujenga masoko, ndio wale wamama wanauza mboga, wale wachuuzi wako wanafanya biashara ndogo ndogo, tu watoe jameni kwa aibu ya kuuzia bidhaa zao kwa jua, kwa mvua, kwa vumbi, na wakihatarisha maisha yao kwa sababu wengine wanauzia barabarani. Si ni kweli? So ukienda pale Gatunga, soko ni kama imemalizika, si namna hiyo? Tutoe wale watu barabarani, tufanye mahali safi, au wamama wanauza mboga hapo wawe in a comfortable place, iko na cold room, iko na refrigerator ya kuhifadhi nyanya, iko na babies room, wale wamama ambao wako na watoto wadogo. Unajua mama Mutharaka hawezi enda nyonyesha mtoto kwa sokoni, vijana wao wake wanapita. Kwa lazima kuwe na mahali mzuri, naenda najificha hapo namna hiyo, ana sort out mtoto, anarudi anaendelea na biashara. Ama namna gani jameni? Soko ya Gatunga si imekamilisha? Ile ya Marimanti tumevutana mpaka ikachelewa kwa sababu ya sisi wenyewe kutokubaliana, lakini sasa tumekubaliana, si imetangazwa?
Imetangazwa.
Si tumetangaza last week.
Imetangaza.
So Marimanti, na hapo Marimanti it will be a bigger market kwa sababu Marimanti ni town hata kubwa zaidi. Vile vile ziko, usijali, si mimi ndio najenga soko. What is the problem? Mimi ndio najenga, iko ntai Tharaka. So mimi najua bado tuko na mahali tunahitaji soko kwingi sana. Mniachie hiyo biashara tukiwa na mheshimiwa na hao viongozi wengine.
We need, tunahitaji soko hapa Mukothima, si namna hiyo? Tunahitaji soko Nkondi, tunahitaji soko Kibung'a, tunahitaji soko Kathangaceni, tunahitaji soko Tujei, tunahitaji soko Nkareni, tunahitaji soko Shakarega, tunahitaji soko nyingi na Gachoroni, si namna hiyo? Na kwingine kinya imwe na ara thoko etaitha utu gaka antu ba thoko igakuraga iri mbake. Tiga mbere akwa karagu igetera igakura iri mbake indi biabugiria ugu bia ciothe tichomo imwe tugaka igakura iri mbake. Nontu kuri antu bakuga aria anga nagwe ti antu bethau aria agu thoko ti antu batikugana bakagana ata bakagana na twina ntaka cietu igachanite bwi tikwenda kwagana we athonua bariaga lakini nugambi yeah nugambi. So mimi nataka niwaambia kwamba vile tunafikiria Kenya, tunafikiria Tharaka. Vile tunafikiria kaunti zile zingine, tunafikiria Tharaka Nithi. Na nimewaeleza we are fully aware ile kazi ambayo inatakikana hapa ni kazi kubwa zaidi, na labda itachukua muda, na mmejionea kidogo ile imeanza. So mtu asikuje hapa kuwapatia porojo ati sasa tuachane na hiyo mambo tukaenda tukatafute sijui serikali ingine ambayo haijulikani ya watu wengine ambao hatujui, na sisi wenyewe ndio sisi hapa, na kazi ndio hiyo tumeanza. So tupewe muda tufanye hiyo maneno. Ya mwisho nataka kuongea, mnajua ya kwamba tulikuwa tumekazana sana mambo ya uchumi, kwa sababu mahali tulikuta bei ya unga sio mahali iko leo. Ilikuwa 250 kilo mbili, sasa ni 160, 170 hapo, na bado tunakazana ipungue hata zaidi. Wale wanatumia mbolea kulima, mnajua ilikuwa 6,000, 7,000, tumeteremsha ikakuwa 2,500. Na mambo ya uwezo wa shilingi ya Kenya, 2022 ulikuwa unahitaji shilingi 165 ndio upate dola moja kwa wale wanatoa bidhaa nje ndio wakuja wauze mali mali huku kwa masoko yetu. So ulikuwa unahitaji pesa mingi ya Kenya ndio upate pesa ya kigeni ya kulipa hiyo mali. Lakini leo shilingi ya Kenya imepata udhabiti, iko na nguvu na imeongeza thamani kutoka 167 shillings in 2022 to the dollar. The exchange rate for the last 2 years ni 129 to the dollar, meaning our shilling is stronger. Tulikuwa pia tumejaribu mambo ya kupunguza bei ya mafuta, kwa sababu mafuta in 2022 ilikuwa shilingi 218. Tukateremusha. Every month ulikuwa unasikia EPRA inatangaza kupunguza kwa bei ya mafuta shilingi 7, mwezi ingine shilingi 5, shilingi 1, shilingi 8, shilingi 4. Tukatoa hiyo bei ya mafuta pole pole kutoka 218, which was the highest amount per liter, ikafika 170, 172 per liter. A drastic reduction of over 40 shillings, karibu shilingi elfu, karibu shilingi 50. Wakati tumeanza kudhibiti ile hali, vita ikaanza kule katika nchi ya Iran, na hakuna mtu ajui kuna vita inaendelea. Si mnajua kuna vita inaendelea Iran? Ile vita ambaye ni Amerika na Israel ikiwa pande moja na Iran, pale ndio tunatoa mafuta. Nchi ya Kenya na nchi nyingi zinatoa mafuta kule nchi za Uarabu. Hakuna mafuta yanapatikana. Mahali inapitia, kuna sehemu fulani ambayo hiyo meli zinapitia kumefungwa kwa sababu ya vita, na zile meli kidogo zinapita zinatumia njia mrefu.
Zinatembea dunia mingi, ziende round round kuavoid kupita hiyo mahali, hiyo njia ya mafuta ambayo inaitwa Strait of Hormuz, kwa sababu hapo ndio vifaru iko, ndio missiles na vita yote iko hapo Strait of Hormuz. Sasa inazunguka, inaenda Amerika, inatokelezea Australia. Bei ya kusafirisha hiyo mafuta ikapanda, bei ya bima insurance ikapanda, kila mtu amepandisha bei kwa sababu kuna vita. Kuleta mafuta ni ghali, safari ni ndefu, bima ni ghali. So ni uchochezi kwa mtu yoyote kusema ya kwamba ati serikali ndio imepandisha bei ya mafuta. And I want to challenge the people who are saying that the government of Kenya is the one responsible for the hike in fuel prices to look Kenyans in the face and tell them which country in the world today where the price of fuel has not increased. There is no single nation on earth, including oil producing countries like US, which produce their own fuel. The prices have increased all over the world. Number two, hiyo bei haijaongezeka kwa sababu ya mambo ya serikali ya Kenya. Nimesema mahali tumetoa petroli 218 shillings in 2022 to 171 before the war in Iran. Lakini hili tatizo, hata kama ni tatizo la ulimwengu, sisi hatujakaa hivyo kama serikali ati tunangojea tu Wakenya wateseke ati kwa sababu ya vile bei imeenda juu kwa sababu ya vita. Kwa hivyo jambo la pili, because the first thing I have said, I want to challenge the opponents of this government to look Kenyans in the eye and tell them in which country around the world oil prices have not gone up. Waseme ni wapi mafuta bei yake haijaongezeka. Hakuna. Ya pili, ni vizuri tuambiane ukweli ya kwamba kuna hatua kidogo ama kuna hatua kadhaa ambazo serikali imetumia kujaribu kudhibiti hiyo bei. Kama hatukuchukua hiyo hatua, hiyo bei saa hii ingekuwa shilingi 300, shilingi 400 lita moja. Hatua ya kwanza, tumepunguza ushuru ambao tunatoza katika mambo ya mafuta kutoka asilimia 16 kwenda chini ikafika asilimia 8. That is the first step. We have reduced our tax, VAT, value added tax, from 16% to 8% as the first measure. And we need tax. Here is a road being built. This road, hii barabara ambayo inajengwa, pesa imetoka wapi? Si ni ushuru? So mtu asiwaambie ati hatuwezi lipa ushuru, alafu kesho yake unadai barabara, unadai stima, unadai maji, alafu mtu anakuja anawaambia ati haupaswi kulipa ushuru. Serikali zote duniani zinaendeshwa kupitia kodi. Bora ile kodi itumiwe katika mambo ya maendeleo, kama hii barabara tunajengewa hapa, kama zile barabara nimesema tumeanza na zingine tumetangaza tutaanza hivi karibuni. Pesa inatoka kwa kodi, lakini tukasema kwa sababu ya hii hali, hiyo bei ikifika shilingi 300, shilingi 400, wananchi wengi wataumia. Tukasema tutoe hiyo tax, hiyo kodi itoke 16% VAT to 8%. Jambo la pili, tukatoa pesa inaitwa stabilization fund, pesa tu ya kujaribu kupunguza bei ya hiyo mafuta isiende huko 300 kuelekea juu. Already April na May tumetumia bilioni 12 kujaribu hiyo pesa ipunguze hiyo bei isiende juu sana. So those are two measures we have already taken.
Reducing tax from 16% to 8% and injecting 12 billion shillings stabilization fund ya kujaribu kudhibiti hiyo bei. Lakini bado hii bei bado iko juu, na tunajua hivi kama serikali. Kwa hivyo tutachukua hatua zaidi ndio hii bei isiendelee kuumiza wananchi. Na mimi nataka niwaambie kwamba leo tumekuwa na mkutano kwa njia ya kompyuta na rais ametupatia mwongozo vile tunapaswa kufanya. Mimi nimekuwa pale, rais ako ng'ambo alikuwa pale. Hiyo kwanza ndio imenichelewesha. Mawaziri wote ambao wanahusika, waziri wa kawi, waziri wa hazina ya taifa, waziri wa uchukuzi na waziri wa usalama wa taifa. Na tumesema ya kwamba leo saa 10 hao mawaziri ambao nimetaja wakutane na washikadau wote katika hiyo sekta ya uchukuzi na sekta ya mafuta, matatu owners, industry people, leo wakutane pale katika wizara ya uchukuzi, lakini waziri wa hazina ya taifa akuwe pale, waziri wa uchukuzi akuwe pale, waziri wa usalama wa taifa akuwe pale, na waziri wa kawi akuwe pale. Tuzungumze, tuone ni lipi tunaweza fanya zaidi ya ile ambayo tumefanya ili tudhibiti hiyo bei isiumize wananchi. Okay? So it is unpatriotic for any person because of political interest to incite the people of Kenya and tell them that they can sabotage the economy of Kenya so that to bring down the price of oil. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa kabla nikuwe naibu wa rais. Maandamano sio suluhisho. Wakati unga ilikuwa juu, watu wa upinzani walitufanyia maandamano kila siku, lakini ile bei ya unga ambayo ilikuwa shilingi 250 haikuteremshwa na maandamano. Sio maandamano iliteremsha bei ya unga, iliteremshwa na ile sera ambayo tuliweka kama serikali. Ya kwanza, mbolea ya bei nafuu. Tukatoa mbolea 6,000 ikakuja 2,500, mkulima anaweza mudu. Many farmers can afford a fertilizer. Tukasubsidize mbegu, tukafanya mambo mengi. Hiyo ndio ilileta kushuka kwa bei. Kwa hivyo sio uzalendo kwa kiongozi wowote wa siasa kwa kujitafutia nafasi ya siasa kuchochea wananchi wa taifa la Kenya ati wakifanya maandamano bei ya petroli itashuka. Haiwezi shuka. Maandamano haiwezi shukisha bei. Nini itashukisha bei ya petroli? Nimesema kwanza tumeanza kupunguza ushuru, na ikishindikana tutapunguza hata zaidi. There's no problem, kwa sababu lazima tuhifadhi nchi yetu na mwananchi ambaye tunataka kufanyia maendeleo lazima awe hai na awe anajimudu, ndio tufanye maendeleo ambayo nimetaja ya barabara na stima. Kwa hivyo njia ni hiyo nimesema. Leo saa 10 waziri wa kawi, waziri wa hazina ya taifa, waziri wa usalama wa taifa, waziri ambaye ni wa uchukuzi wanakutana na washikadau, watu ya matatu, watu ya viwanda, ili tuone ni mambo gani mapya ambayo tunaweza fanya hiyo hali idhibitike. So government is seized of the matter. Na nikitoka hapa, hiyo ndio kazi naenda kufanya. Ndaumani wira ndite kuruta. Utije mukururari, utije mukururari nara, utije nara, eba ubaiku.
Ndabusheke bwene. Tio tore ku thaino. Tio tuko. Tio tore ku. Eyi. So njia ya kupunguza bei ya mafuta sio maandamano. Na mimi nakemea wale ambao siku ya leo watu wametumia shida ambayo tuko nayo, ambayo ni shida ya dunia nzima, kuleta msukosuko na kujaribu kuumiza uchumi wa taifa la Kenya, kutatiza uchukuzi, kufunga barabara, kuchoma magari, kuiba mali ya watu ambao hawana hatia. Kuchoma magari na kuiba mali ya watu na kufunga barabara haiwezi kupunguza bei ya petroli. Watu na kufunga barabara haiwezi kupunguza bei ya petroli. Bei ya petroli itapunguzwa na hatua za serikali, zingine tumeanza na zingine tutatangaza vile tunaenda mbele. So it is very unpatriotic, and we want to urge the security forces to be uncompromising with criminals and looters and people who are burning other people's property, and to make sure that we don't destroy our economy or destroy our country. Yes. Wale ambao wanaandamana wako na haki yao. Hiyo ni haki yao kusema haufurahii, hiyo ni sawa. Hata kama hutaki matatu yako ifanye biashara kwa sababu unataka kusikizwa, hiyo ni sawa. Lakini kufunga barabara ambaye iko na ambulance inapeleka mgonjwa mahututi hospitali, wewe mgonjwa akikufa hapo barabarani, laana iko na wewe. Si ni kweli? Kwa sababu huyu mtu mgonjwa hana hatia, yeye sio mfanyikazi wa serikali, sio kama deputy president. Mimi mkinifungia barabara ni sawa, lakini huwezi fungia ambulance inapeleka mtu ako katika hali mahututi hospitali ati ndio bei ya petroli ishuke. That is criminal. We cannot allow that. Hata tukiitwa nini, hata tukiitwa majina, hatuwezi kukubali nchi ya Kenya ichomeke na nchi yetu iharibike because we have no other country. Yes. Mwenye anataka kuitana majina aitane. Ni jina gani hatujaitwa? Kwa mtu taibete? Mara Soprano, mara Kasongo. That is okay. Si ni nickname tu. Mwenye ananiita Kasongo, sijui Soprano, ako huko nyumbani msituni. Mimi ni deputy president. Yes. Yeah. Sio kusema, oh, ngenye, oh, ya, sijui Soprano anapiga kelele akiwa wapi? Akiwa nyumbani. Na arudi, hatarudi. Wale ule alifukuzwa, alifukuzwa. Ni one way. One way. Roti rwa maruru rwa nkingoro. Rwa nkingoro. So, ndienda tukwatanira, the country is superior to all our interests, political interest or other interests, because if we burn our country, then we have no home. Tutakuwa marefugees. So maandamano ni haki. Kutetea haki yako ndio serikali ifanye ile mambo unataka ni haki, lakini si haki kuiba, kuvunja duka ya mtu ametafuta mali yake miaka yote, unamchomea, unaiba mali yake, unafunga barabara, ambulance haziendi. Hiyo we cannot allow, we will not compromise. You can do and say whatever we want, but national security comes first. Kaibe noru. Ama namna gani jameni? Ni fire si fire? Tuendelee tusiendelee? Tujenge hizi barabara nimesema. Tujenge zote.
Hata zile zingine sijasema, barabara yote mahali iko ijengwe. Tuanze kusuluhisha shida ya maji hapa constituency ya Tharaka kupitia National Infrastructure Fund. Nikatafute pesa ya kusuluhisha shida ya maji na stima mahali haijafika. Lakini kuna watu wanasema tuachane na hii kitu, mtafute watu wengine wa kufanya hiyo kazi. Iko watu wengine wa kufanya hiyo kazi. Twauga atiri, ng'ombe ikamatite kajau nirinjagwa nirinjagwa mukuru uyu ti ugu banao tutina no tumuringire kura na tukarata kinya wa karata kware kana kura no torothire ata no torothire ata ama ni two times two times, ni two times two times ya William Ruto, ni two times two times, ni two times two times ya William Ruto, ni two times two times. Tharaka hoye! Tharaka hoye! Tharaka fire! Ni two times two times. Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Hata nkwigua lakini tatigari tatia twambe tuchongoroke agu. Ndona ta twararia kagumba gwe nkabiri yuko kana we nkabiri kukuri antu ndona tabatu one term bari uko kuri mtu wa one term ria ni two times two term, two times two term. William Ruto ni two times two term. Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term. Bas, bas. Ereru. Eh? Agu muno. Agu no bugweterete. Agu no bukwenda. Ebori ugata. Tamu igana. Igana. Inya. Igwatene. Inya. Ciere na mukuru uyu. Ng'ombe ino kamatite. Iciare. Alafu tuendelee. Wangapi wanasema? Ala. Ala. Mumejipanga? Eh? Baba kwaria na tuge ba eh? Eh? Ena bwe serious kabisa. Four. Ona tio ngoru yetu kinya twethi kagureni kenda twingagiria mutunduroko e aria murango ta mwenda turinga tukenda magia wangapi wa So aya, so nkori bwe bangite kabisa we kuona ibo bangi nande ngwaka nkuthimaga we ngwaka nkuthimaga ndakuthima ngwaka nkuthima ndakinya tu tamu ndegwa isasawa isasawa isasawa, lakini agu mwicho agu no muno agu no kigina gina. Very good, asante. So Mheshimiwa Murugara, sawa. Now nkuri kwira mheshimiwa nontu bwa wira enu twa wira enu ndauga iri ogo bati kuruta thaino mucemanio wa munthi riri mucemanio wa kubwira tutiburiganiritue na buri mathuganiani metu na i jukumu yetu kuhakikisha thina iri twiri tuthinagia mirigo enu yonthe tukumiaura nontu Murungu na tutethetie twona kanya kau twinako kiri atongoria betu baria tuthurite, Mheshimiwa Leo, MCAs, Na atongoria baria bangi tuthurite ndeni ya kaunti ino. Inkomanaa nabo mara kwa mara, na ibakomanaa na rais mara kwa mara, na i mantu maingi mono twaritie na twagwatanira buria tubati kurutha. Kwogu gutiri na gitumi turirikanania mbere bwirie nio ningwa nkwerewa nontu ndwa guku. Wa mairi, atongoria betu nwigitue twi nabo na gwiwa bari na biuku bukabaririkanagia tumantu tumwe turia tukwenda kuruthwa. Kwogu ntugu ya mthi iriri tu ya kubwira ugu na kubwira muyi uju ibio bukagwata antu ugeni na kubwira bugwatanire na atongoria betu batuthurite na kubwira pia bumbitigirie ndigatonye kiri siasa cietu cia mucii kenda menya kubukaria, kenda menya kubukaria. Ii, nontu ndarutha ugu no anduthe ugu, lakini batibwa na mpendete atongoria betu, mpendete atongoria betu nontu na antu baugi bonthe utie muntu bakwerewa. No tie gwambikira pressure, kwogu butwe time mbiji bwa ukari au na wendi bwenu i wendi bwenu. So mheshimiwa, nontu twina MCA betwa ndiuga tuge kaugo na alafu maybe wewe MCA